Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya tweet ya Sallam kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Wakazi ameonekana kujibu kile ambacho kilikuwa kikidaiwa kwamba ile tweet ilikuwa ikimlenga yeye moja kwa moja. Wakazi amejibu kwa namna gani? Kaa hapo kupitia SamMisago TV niweze kukusogezea hii taarifa kwa ukubwa. Unafahamu jana manager Diamond Platnumz Sallam SK alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika, mkiwa na jambo lenu mnanipigia private, mkitaka kukosoa biashara yangu mnaandika mtandaoni. So huu ni ujumbe ambao ulionekana moja kwa moja kumlenga Wakazi kutokana na kile ambacho aliweza kukiandika Twitter na kilionekana kukosoa moja kati ya sini ambazo zinapatikana kwenye wimbo wa Gidi ambao ni wimbo wa Diamond Platnumz. Sasa leo Wakazi ameamka na tweet nyingine akisema kwamba ule ujumbe ambao aliandika Sallam SK sio wa kwake, yani haukuwa unamuhusu yeye kwa namna yoyote ile, na ufafanuzi huo uko kwa namna hii hapa. Wakazi amepost na kuandika kuhusu tweet ya Sallam, sidhani kama alikuwa ananiongelea mimi wala kama ni response ya post yangu. Kuhusu tweet ya Sallam, sidhani kama alikuwa ananiongelea mimi wala kama ni response ya post yangu. Sallam anajiamini vya kutosha kuni address mimi directly. Beside, I only call private women I adore na watu na wadai hela. Kama hayupo kwenye hayo makundi ni muongo, sijampinga. Kwa nini sikuwafuata private? Mr. Blue alivaa Nazi uniform na swastika, tulimsema public 2019. Qboy Msafi alivaa Ku Klux Klan uniform na swastika, tulimsema public 2017. TCRA walivyoifungia Wasafi Media tuliwasema public 2021 na afanya kwa ajili ya umma. Mwisho wa kumnukuu Wakazi. Lakini pia alisema hafanyi interview na media yoyote juu ya posti yake. Si unanielewa? So yeye ni kama kiongozi ambaye akiona jambo limekaa vibaya basi yuko radhi kuweza kusimama na kuweza kulizungumza pia. So hivi ndivyo ambavyo Wakazi amemjibu Sallam SK kutokana na ile tweet ambayo aliweza kuitweet jana na kusemekana kwamba huenda ikawa imemlenga Wakazi moja kwa moja. Ni kama hili sakata halijaishia hapa, linaendelea, na mimi nitahakikisha kwamba kila ambacho kinatokea huko kwenye mitandao ya kijamii kulihusu hili sakata la Wakazi, Diamond Platnumz na Sallam SK, basi nitakuwa nikikudondoshea update hapa. Hakikisha umetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago, lakini hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunatumia jina moja tu @SamMisago, na fanya hivyo sasa hivi, kila notification itakuwa ikikufikia popote pale ambapo wewe unakuwa. Hakikisha ume turn on notification, yani umebonyeza alama ya kengele pembeni ya subscribe pale, kwa sababu kila taarifa mpya itakuwa inakujia popote pale ambapo wewe upo. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.